Harambee! Harambee! Mbona Riggy G aliwaeleza vizuri, ndio muone Martha vizuri, tuweke mabango, si ndio? Tumeona vile mna support wenzetu wengine wanataka kuchaguliwa ni vizuri, lakini kwa sasa tuweke mabango chini, si namna hiyo? Ndio muone Martha sura yake, ndio yule, mpigie makofi tena. Nilikuwa nikisema Wiper munanipa komboa Kenya kwa sababu ni wakati wa kukomboa nchi. Nyinyi mko tayari Maimayo? Wiper! Hiyo Ruto hajasikia, anakombolewa. Hata hii kusema, ndugu yangu Fred Matiang'i amesema vizuri, tumpeleke polepole. Hapana, hii mtu ni wa kupelekwa mbio mbio kama ile baiskeli ya kuibiwa, ama sivyo? Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Alafu huyu jamaa apatiwe one term. Tunasikia wameanza kulia lia kila mahali. Na bado walikuwa analia, walikuwa kidhani hatutatoka mahali kwa wananchi. I suspect hata kina Martha wamechelewa kwa sababu kufungiwa njia. Sisi tulikuwa werefu. Sisi tulipitia Ngong, tukatokea Suswa, kwa hiyo tulijua hapa na mpango wa kufungia kina Martha. Sisi hatuwezi kufungiwa barabara. Ndio tuje tuseme kumekucha. Mumeona juzi Kisii na Nyamira. Mumeona Nairobi vile ilivyo. Kenya nzima imeamua na sasa tunaelekea Nakuru. Kwa hivyo mi nataka nipongeze Mama Jane Kihara kwa msimamo wake kusimama na Riggy G miaka yote, haogopi. Mama huyo haogopi, amesimama. Wengine wakirushwa wakinunuliwa, yeye anakaa ngangari. Kwa hivyo tuna furaha kufika tena Naivasha leo. Ni lazima tufike Nakuru kabla ya saa 10. Huko mnaona Nakuru yenyewe. Asante. Kule Nakuru mumeona Ruto na watu wake, makateli wenzake wamenyakua ardhi karibu hata State House ya Nakuru inanyakuliwa na hoteli hapo. Hii ni aibu ama si aibu? Aende asiende? Wangapi wasema jamaa waende nyameni?